Sasa unaleta chumbani kufanya nini jioni yote?
Ina maana unataka kuniambia hujui kwa nini nimekuleta chumbani? Au ni dharau?
Sasa nitajuaje kama hujaniambia chochote?
Usijali, utaelewa tu.
Baby, subiri kwanza. Tufanye siku nyingine wana, mimi leo sina muda.
Usijali, tutampata mbele ya safari.
Hebu ngoja kwanza Beni. Sijaja hapa kwa ajili yako.
Sasa kama hujaja hapa kwa ajili yangu, umekuja kwa ajili ya nani?
Nimekuja kumuulizia RK. Maana mpigie simu toka jana hapatikani. Nikahisi labda amepata na tatizo, ndio maana nimekuja hapa.
Kwa nini unamuulizia sana RK na sio mimi? Au kuna issue gani inaendelea kati yenu?
Beni, hebu usiulize maswali mengi kama niko kituo cha polisi. Mimi sijaja hapa kuripoti.
Naona sasa unasahau kama unaongea na mwanaume wako.
Mwanaume wangu? Yupi? Wewe. Beni, hivi una hata aibu?
Aibu gani sasa? Wakati wewe ni mwanamke wangu.
Beni, nimeondoka hapa nikaenda nyumbani. Lakini hata siku moja sijawahi kuona simu yako ukinipigia kunijulia hali. Eti leo hii unaniona hapo unataka kunikumbatia unasema eti umenimisi. Hebu acha hizo habari bwana. Naomba uniambie, RK nimemkuta au ametoka?
Jackie, unanikosea heshima sasa, sio?
Nakukosea heshima gani Beni? Kwani ni uongo? Ina maana kusingizia au?
You know what? You smell like summer flowers after rain. Ni kweli nilikukosea, lakini zilikuwa ni hasira tu. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Wewe ni muongo na siwezi kukuamini. Na kingine usichokijua, nimeshakutoa kabisa kwenye moyo wangu. Sikupendi tena. Pole sana.
Kama ngejua mapema, kama kuna kuachwa, ningetoka mapema, nifunge kurasa. Mapenzi hasara, hasara lo hasara. Mapenzi hasara, hasara lo hasara.
Mbona sasa ni kama nimeingia mkosi?
Baadaye basi, mimi natoka kidogo.
Unaelekea wapi saizi? Na leo sio siku yako ya kazi.
Oh. Kuna mtu anahitaji kwenda kuonana naye kwa sababu kuna biashara tunahitaji kwenda kuianza.
Mbona hujanishirikisha kama kuna biashara unataka kuanza kufanya?
Maswali yako ni magumu sana kuyajibu wakati mwingine. Hivyo naomba niende, nikirudi nitakujibu.
Okay. Kwa makini uendako.
Okay.
Oya Benli. Vipi, unaumwa?
Amekuja Jackie, alikuwa anakuulizia.
Ananiulizia mimi?
Umenisikia vizuri ndugu yangu.
Kwa nini amekwambia alikuwa na shida gani na mimi?
Mimi sijui. Mnajua wenyewe mna issue gani.
Unajua mimi sijaongea na Jackie muda mrefu sana. Sasa unavyoniambia kwamba kuna issue, nashindwa kukuelewa, ni kama vile unanichanganya. Hebu naomba uniambie, amekwambia nini?
Jackie amebadilika sana. Na leo amenitamkia mwenyewe kwamba anihitaji tena kwenye maisha yake.
Sasa nachojiuliza mimi alikuwa ananitafuta kwa lengo gani?
Sijui. Ila nahisi kuna kitu anataka kukwambia.
Oh. Ngoja niweke simu yangu chaji nimtafute.
Irene, uwepo wako karibu yangu najisikia furaha sana. Pia niseme asante kwa kuitikia wito wangu.
Usijali.
Okay. Mimi naomba leo ule chochote unachojisikia. Mimi nitalipa.
Asante. Hata hivyo mimi sipendi kula sana. Nakula kidogo tu.
Usiogope. Na vipi labda kuhusu mahitaji yako kama vile mafuta, labda chakula kimeisha ndani na yale mahitaji yako yote yaliyokuwa muhimu?
Mpaka nikae chini nianze kuorodhesha.
Sawa. Sasa ukitoka utaenda kuniandikia mahitaji yako yote yaliyokuwa muhimu, alafu utaniambia ni kiasi gani.
Sawa, nitafanya hivyo.
Hii nakuachia kama nauli. Utakapomaliza kula utanitumia bill, mimi nitalipa kwa simu. Alafu pia usisahau utakapofika nyumbani hakikisha unafanya kama nilivyokuambia.
Sawa babe.
Thank you. Ngoja niwahi basi. Nakutakia siku njema.
Kwako pia, kazi njema.
Kwani unaumwa? Au shida ni nini? Mbona sikuelewi ujue? Umeniita hapa umeganda tu sehemu chochote.
Benson, ulichoniambia kimeonekana ni kweli, na leo nimepata ushahidi.
Kipi nilichokuambia? Na ni ushahidi gani uliopata?
Naahidi kama utaonekana.
Usijali. Niko hapa kwa ajili yako.
Na mimba yako Benson.
Unajua nimekutafuta sana usiku wa jana lakini ulikuwa hupatikani. Mpaka nikaamua nije nyumbani.
Simu yangu haikuwa na chaji. Alafu ilizima kabisa, ndio maana uliona sipatikani.
Okay. Nimekumisi sana RK.
Nimekumisi pia Jackie, na sikutegemea kama ningeweza kukutana nawe siku ya leo.
Milima ndo ambayo haikutani, ila binadamu wanakutana.
Yeah, ni kweli kabisa. Aha. Niambie sasa Jackie.
Unajua nini? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Na nimekuja nikiwa nimebeba kitu kizito sana kwenye moyo wangu.
Kitu gani hicho Jackie?
Toka nimekuwa mtu mzima, nimepitia mahusiano kadhaa, lakini sijawahi kuona mwanaume aliyenipenda kwa dhati kama ulivyonipenda wewe. Umeonyesha ukarimu mkubwa sana ambao sijawahi kuupata. Nimejitahidi sana kuzuia moyo wangu, lakini imeshindikana. Na leo nimeamua nije nikwambie ukweli. RK, umekubali kuwa mpenzi wako kuanzia leo.
Sema nabaki na guna kama mali sina nakupa mtima, moyo unasonona nisipokuona. Jab aaye nazar.
P Doctor.